Wanapata maji. Ingawa tuna msemo ule wa kumtua mama ndoo kichwani, lakini na sisi akina mama tunasema hii ndoo imetuliwa kwa wote, wanaume na wanawake, kwa sababu maeneo mengine wanaume ndoo wanaenda na punda kwenda kutafuta maji mbali, wanaleta majumbani. Sehemu zingine akina mama wanaenda kwa ndoo kuchota maji mtoni. Kwa hiyo sisi wote kupitia jitihada za serikali yetu ya awamu ya tano chini ya mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, sasa hizo ndoo zimetupwa chini. Ndugu zangu Wanakingili na Kyela kwa ujumla, hatuwezi kuchukua muda mrefu sana kuzungumza maneno wakati tunaona kwa macho. Tunaona kwa macho jinsi ambavyo maendeleo makubwa katika serikali ya awamu ya tano yanavyopatikana. Mheshimiwa Waziri, wananchi hawa wa Kingili wanayo furaha kubwa kama ulivyowaona. Wanacheza hapa, wanamaanisha toka moyoni ya kwamba hawajawahi kuyaona maji yakitoka kwenye mabomba. Walizoea kuchota kwenye maji kule kwenye mito, lakini sasa wanachota maji kwenye bomba.
Tunafurahi kwa sababu ndoa ziko salama, maji yamesogea. Mheshimiwa Waziri, ni kushukuru wewe pamoja ni mtaje na pia ambaye sasa ni waziri wa ujenzi, alikuja hapa kutuahidi wana Kingili kwamba nitatimiza hii ahadi na hatoki hapa mpaka mradi unakamilika, na hajakosea, mradi uko safi. Mheshimiwa Waziri, katika kijiji cha Kingili hiki napenda nikufahamishe kuwa tuna vitongoji vitano na katika kijiji chetu tumepewa vituo vya maji 16. Mheshimiwa Waziri, naomba nitumie nafasi hii kukuomba kwa ukubwa wa kijiji kama kilivyo, naomba niombe msaada kwako kuongezewa vituo ili akina mama wasitumie muda mrefu kwenda kuyafuata maji yalipo.
Maji wa siku nyingi sana. Wananchi wa Kyela hasa eneo la mradi ule wamekuwa wakipata tabu kwa muda mrefu sana. Chonde chonde, Mheshimiwa Waziri, naomba limalizie jambo hilo. Nikamwambia Mheshimiwa Waziri, naomba tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu, hekima na busara tuweze kupambana kutatua tatizo la maji. Mwenyezi Mungu ametupa busara. Leo tuko hapa sote tunafurahia maji yamepatikana. Kwa kweli ndugu zangu, tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Mwakyembe anafanya kazi kubwa, mbali ya majukumu mengine ya kitaifa alionayo, lakini anafanya kazi kubwa. Sisi tulio bungeni ndio tunajua anatung'ang'ania vipi. Ukikaa kwenye meza anakuja bwana maji, ukiruka huku maji, mpaka saa nyingine ukimwona kule unakimbia unakwenda upande huku, anakung'ang'ania tu. Mwakyembe oye! Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, mradi huu wa maji ulisanifiwa mwaka 2009. Ulianza kujengwa mwaka 2013 na gharama ya mradi huu ilikuwa ni bilioni 3.55. Mwaka 2013, mwaka 2014, mwaka 2015, 16, 17, 18 maji hayajatoka. Serikali iliamua kufanya hivyo kutatua tatizo la maji kwenye vijiji vyetu hivi. Lakini bahati mbaya, sitaki kurudi yalitokea yaliyotokea, lakini mradi huu umechelewa sana. Tunajua akina mama, akina baba mmepata shida kubwa sana ya kusubiri huduma ya maji hapa. Yaliyotokea yalitokea, walipewa kandarasi ambao uwezo wao ni mdogo, walikuwa babaishaji, lakini tukasema lazima tusimamie mradi huu mpaka umalizike. Ndugu zangu, nilifika hapa.
Mimi miezi mitatu iliyopita nimetembelea mradi wote wa Kapapa Group. Kwa kweli nilipoona nilisikitika sana. Serikali tumeweka hela nyingi lakini maji hayatoki. Mheshimiwa Rais akanielekeza, nenda kapambane, nenda katekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, wananchi ambao watahudumiwa na maji ya Kapapa Group wapate huduma ya maji safi na salama. Ndugu zangu, tukaamua tujipange, tukapambana na leo hii sote tunafurahika huduma ya maji safi na salama tunaipata. Kweli si kweli? Mradi huu ndugu zangu unahudumia vijiji 8. Takriban wananchi 13,000 wanapata huduma ya maji safi na salama. Sasa zile shida ambazo mlikuwa mnazipata, mnahangaika alfajiri, mnahangaika saa ngapi kwenda mabondeni, sasa zimeisha. Dr. John Pombe Magufuli oye! Haya yote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mradi umeisha, maji yanapatikana. Kuna mambo ya msingi lazima tuyajue ili mradi huu uweze kuendelea kwa muda mrefu. La kwanza, lazima tuhifadhi miundombinu ya mradi huu. Itakuwa jambo la ajabu tunakata kata ovyo mabomba, tunaacha koki za maji zinamwagika ovyo na mambo mengine. Huu mradi tumeusubiri maisha yetu yote. Leo tunao, lazima tuutunze na sisi ututunze pamoja na watoto wetu na wajukuu zetu na vizazi vyetu vingine huko mbeleni. Muhimu sana hilo ndugu zangu. Hilo la kwanza. La pili ndugu zangu, mradi umekamilika, maji yanatoka, maji safi, lakini ni lazima tutunze vyanzo vya maji kule yanakotoka maji. Mradi umeisha, lakini mradi unatakiwa kutunzwa. Lazima tuanzishe jumuiya ya watumiaji maji na wananchi hawa wachangie pesa kidogo, sio mwatoze pesa nyingi, kidogo tu. At least ikitokea bomba limeharibika waweze kulikarabati, ikitokea koki imeharibika waweze kulikarabati, na tukifanya hivyo mradi huu utakuwa endelevu na tutaweza kuutumia sisi kama nilivyosema, watoto wetu, vizazi vyetu na wajukuu watakaokuja katika generations zinazokuja mbele.